أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين
Allah, sauti tamu wallahi, mashaallah.
كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Mumtaz.
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين.
Allah, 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 Allah.
Subhanallah, la ilaha illallah.
Ahsan.
وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
Asante kaka, asante sana, asante kaka.
Ah, kweli mabaili hatujatunza.
Cheza. Asante kaka.
Ah, wallahi habibi, una neema kubwa sana, Allah akutunzie neema hii. Hii sisubiri kwanza Binafsi kwanza ni mlani shetani, billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, nahmadu wa nusalli ala rasulil karim wa ba'd. Binafsi niseme tu Alhabibi sauti yake huwa mi naielewa sana ukweli, wallahi, na ni sauti kama ilivyokuwa sauti ya Sheikh Omar, kwa sababu mara nyingine haihitaji hata kipaza sauti, inakuwa ni tamu. Hiyo kuna mtu ni mtamu lakini mpaka umwekee toni hizi. Msije mkaona si zile speaker hizi bwana, si speaker hizi kwamba zinasikika kutengeneza, hamna amplifier hapa, hizi za kamera tu. Hapa panaitwa pakavu pakavu, hakuna mwangu, isipokuwa Mwenyezi Mungu amejalia ile taufiki ya utamu wa sauti ndani yake. Shekhe anasoma vizuri Qur'ani, mashallah. Mimi niseme, mtakaonibishia nibishieni. Kule msikitini alitunyanyasha sana kule, lakini hapa akanyanyasa zaidi. Mnasemaje? Hapa tumenyanyasika zaidi. Naye swahibu yangu Shekhe Yusuf, kila akikaa utamjua tu mtu kwamba kuna kitu kaelewa, basi kila akimwangalia Habibi ananiangalia na mimi kama nasemaje hapa. Nyoyo ndio zilikuwa zikitembea tu, lakini tumefurahi sana, wala shekhe hatujutii ujaji wako, bali umekuja umetupa faida sana. Binafsi umezidi kuniongezea uungu kifuani, maanake unasoma huku lakini fikra yangu ilikuwa mbali kwamba kumbe maneno ya Allah matamu kiasi hichi. Na umetutibu kwa sababu Qur'ani talinu alqulub au yalinu alqulub, inalainisha nyoyo. Imamu Ghazali rahmatullahi alayhi anasema hunaka aqsam, kuna vigawanyo vya nafsi. Kuna nafsi tatu zimetajwa ndani ya Qur'ani. Kuna nafsi mbaya inaitwa nafsun ammaratun bisu. Hii ni nafsi ambayo inaamrisha mabaya. Lakini kuna an-nafsu lawama imetajwa katika suratu Qiyama. Imetajwa katika Qiyama ili tahawali, ione visa vya Qiyama irudi. Kwa nini sikufanya hivi, ningefanya hivi ingekuwa kheri. Lakini kuna nafsul mutmainna, ukipewa hii sema alhamdulillah. Lakini kuna nafsi ya nne ambayo ilivyokuwa mbaya na chafu haikupata hata nafasi pa kukaa katika Qur'ani. Nafsu ma lahu qima, ni nafsi ambayo haina kima maalum. Ikiona mambo ya kheri imo ndani, ikiona mambo ya shari haijabaki, ikiona pahala mashehe wanasoma yenyewe lazima ikae, ikiona kuna kamari huko nje lazima iende. Hii ni nafsi dhalili mno, na wengi kichwa kichwa tumeingia katika nafsi hii. Anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, watakaopigana kwa ajili yetu. Sasa hizi jihadi hizi wanasema sio hamlu silahu ala alkufari peke yake, isipokuwa jihadi zina milango 10. Wasema jihadi bora katika jihadi 10 mujahadatu nafs. Hiyo nafsi yenyewe lazima ipigwe vita. Asema in hazamta au in hazamta an tantasir ala aduwika fa'lam annaka satanhazimu amama ghairika. Kama utashindwa kumpiga vita adui huyu, allati tahmilu baina jambaika, ulombeba mwenyewe, yani ukashindwa kumpiga vita, basi tambua wewe hakuna adui wa pili utakayeweza kupambana naye. Kwanza huyu kwanza. Ndio yule Sayyidina Ali asema qumu daw islam fi qulubikum taqum ala ardhikum. Sasa kwa maana hiyo sasa Imam Ghazali anasema utajuaje kama wewe una an-nafsu ammaratun bisu, nafsi inaoamrisha mabaya. Maana nafsi inaoamrisha mabaya ni nafsi ambayo wanasema vikikupitia vitu vitatu mbele yako, kama nafsi yako ile roho haitingishiki, Yani we omba Mungu akupe moyo, maana we huna moyo au moyo wako umekufa kabla ya kifo chako. Vitu vitatu vikiwa vinakupitia hata haurudi nyuma. Anasema kitu cha kwanza kabisa, inda dhikri lmaut, kiona mtu fulani amebebwa, tumesema faqumu laha bana, idha raaitumul janaza faqumu laha. Lazima ile shakhsia dhikrayati zije kwamba bwana alikuwa na harakati zake, sasa hivi kimya. Lakini wewe unaambiwa fulani kafa, una hata habari tena. Watu ili waseme mtu anakufa, wazee wamekaa katika maskani moja hivi, wakiona mzee mwenzao afa, unasikia bwana, siku hizi Sheikh Omar watu wafa siku hizi, kwa sababu kafa anayemjua. Watu wafa siku hizi, tokea zamani watu wanakufa bwana. Sasa ukiona mbele yako kuna jeneza linasaliwa au watu waenda zika, wewe wavuta sigara tu, huna hata habari na stori nyingi kaburini, ujue wewe huna moyo, una moyo mbaya sana. Lakini anasema wa inda salah, ukiingia ndani ya sala, Allahu akbar, sehemu ya kusoma suratul Fatiha, ulivyoghafilika wewe unafungua na tashahudi, attahiyatul mubarakatu. Asema wewe muombe Mungu, una moyo mbaya. Kwa sababu Mtume alikuwa ndani ya sala ule utamu mpaka avimba miguu vile, asahau mambo mengine. Wajuilat qurratu aini li fi sala. Kwa hiyo muumini akiwa ndani ya sala itakiwa aenjoy na ladha. Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu akbar, subhana. Lakini wewe ndani ya sala hata huelewi tena. Imamu akisoma anasema imamu ana sifa kama nini, anaposoma sura ndefu, sura zenyewe ndefu zipi? Alam tara kaifa faala rabbuka, hakuna kulu Allahu bwana, hata nusu mstari bwana. Lakini wa idha quria alquran, na pale inaposomwa Qurani, hapa imesomwa Qurani hapa jamanini, eh? Sasa kama imesomwa, yani wewe ndio unawaza madeni yako huko mbali, hata ufikiria anaanzaje anashukaje, vitu namna kama hii. Yani wewe usiombe dua nyingi, mwambie tu Mungu, mimi sina moyo nipe kwanza moyo, kwa sababu Qur'an takshairu ljulud, tabia yake kwa mtu mwema inasisimua ngozi. Lazima usisimke. Lazima usisimke. Mwanamke mmoja ya Kiingereza alikuwa kwenye gari, kwenye chombo ndege, akasikia panasoma Qur'an na alikuja silimu, akasema shekhe, tafadhalini niimbieni hiyo nyimbo tena, na analia tu. Yani ukiangalia zile American Got Talent, watu wanaenda kuonesha talented zao kwenye kule Amerika nini, basi mara nyingi utakuta wao sababu ndogo tu wanalia, wazungu wale. Mpaka akasema nyoyo zao laini hawa, wangemwamini Mwenyezi Mungu hawa, ingekuwa habari kubwa. Na tumeona baadhi ya makta zimerushwa Amerika huko, watu wanaomba kuadhiniwe tu. Kuna baadhi ya makanisa kuadhiniwe msikitini. Yapo makanisa wao huomba adhana kwa sababu walivyouliwa Amerika hii bwana, imetokea sana hii kwamba sijui ilikuwa ni Wasabato wale, sasa kwamba wanaomba msikiti kanisani kwao kuadhiniwe, alafu ndo waendelee na misa. Kwa nini kuadhiniwe? Kwa sababu inaposomwa adhana wanahisi nyoyo zao zinapata utulivu, nyoyo zao zinapata utulivu. Kwa hiyo shekhe, sisi hatuna mashaka, tumeambiwa tukisikiza Qur'an tutarehemewa, tumerehemewa bwana. Na rahma binafsi nimeihisi ya kitabu cha Allah, nimeihisi, na walillahi alhamdu. Tukitoka hapa tunatangaziwa qumu, anyanyuzikeni zenu, kad budila sayyiatikum alhasanati, madhambi haya nayo yamewekwa mema. Maana kila iloingia hapa anazo dhambi, yani tukitoka wapya kama tumekaa kaa tu, wallahi kuna thamani kubwa sana. Kuna thamani kubwa sana, lakini haya utayaona kwa macho ya nyoyo. Ndio maana akasema ni wagumu hata hatujatunza. Kuna watu wengine ndio maradhi yao haya. Sheikh Omar mwenyewe nilikuwa namuona, manake Sheikh Omar ni mtaalamu, kwa hiyo hapo anafikiria sauti gani hiyo inakwenda, hapo kapandaje na nini. Safi sana, mashallah.
Mimi namuomba Mungu akuzidishie shekhe ujuzi na akutajishe dunia nzima kwa sababu ya sauti njema, na peponi ikiwezekana ukatusomee pia. Najua Mwenyezi Mungu akutalishie siku zako, lakini ukija kufa miongoni mwa watu watakaoyataja ni haya. Shekhe ile alikuwa akisomaga pale Lindi pale. Kama Sheikh Omar, unakumbuka wakati tunaenda Lindi pale nilikwambia leo patamu hapa. Nakumbuka hiyo habari.
Niambie hilo neno.
Patamu hapa. Inshallah. Sasa tumekuja gia namba 1, tunaingia gia namba 2 sasa. Sasa hapo kwa Sheikh Omar, yani hata sisifu, mimi nanyamaza tu. Lakini Sheikh Omar wallahi, na wewe Mungu kakupa kipaji kikubwa sana. Ufikiri mambo yako kwanza hayazoeleki. Alafu jambo la pili, hata ungekuwa unasema maneno ya Kiswahili tu, pia hiyo sauti ni tamu vile vile. Hii ni neema kubwa, ni neema kubwa kweli kweli hii. Ni neema kubwa kweli kweli. Na wewe hujui tu, lakini mara nyingi unaposoma na mwingine bila shaka unampata sana sana. Alhamdulillah. Hii hapa ni taswira yetu ya Ijumaa, ni busati letu la Ijumaa la tadhawaq na vitu mbalimbali na nasaha kidogo na kuifurahia kwa ujumla siku ya Ijumaa, kwa sababu tunavyoamini sisi Ijumaa kwetu ni kubwa. Ni siku adhim, ni siku nzuri. Kwa hiyo ndio hayo. Sheikh Omar, karibu insha Allah. Karibu sana. Alhamdulillah. Hizi tunguli zetu baadaye hizi zitakaa kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tulikuwa katika swala ya Ijumaa na katika hutuba ya Sheikh Uthmani leo alizungumzia mwaka mpya wa Kiislamu na tuzijue tarehe zetu, lakini miongoni mwa mambo ambayo nilimnoti ni kwamba tuhame katika mambo ya kheri kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama katika mambo ya kheri, na mpaka tarehe zikaanzia huko katika mambo hayo ya kuhama. Sasa na mimi kupitia hilo nimeona nilifanyie kazi shekhe, ulinizindua pale.
Naam.
Sasa mimi kitu ambacho nataka nifahamishe hadhira kuanzia leo, kila nitakapokanyaga insha Allah chumba hiki au mahala hapa, basi nimekusudia kusoma kuanzia leo mlango wa kwanza mpaka tutakapomaliza barazanji.
Allah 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 Allah.
Kwa hiyo kila nikija nitasoma mlango unaofuata na tutakuwa tukiweka alama, jamani, leo tuko mlango wa 6, leo wa 7, tutakwenda hivyo mpaka tumalize fasulu zetu katika barazanji.
Inshallah. Wallah. Itakuwa vizuri sana sana sana.
Kwa sababu inaonekana kwamba kuna baadhi ya fasulu kama zimekuwa hazisomwi somwi hivi, na hata maulidi zetu siku hizi tukienda mlango wa kwanza mpaka wa 4 tu.
Ni kweli, ni kweli. Basi.
Sasa vizazi visije vikaona hivyo ndivyo ilivyo.
Ni kweli.
Basi sisi ambao kidogo tumeanza majambo haya muda kidogo, tutakuwa tukifanya katika sura kama hiyo. Baada ya hapo tutakwenda na uradi wetu katika sura nyingine.
Inshallah.
Kwa hiyo leo nitaanza na mlango wa kwanza.
Inshallah.
Lakini mlango huu pia Sheikh Uthmani, huu mara nyingi huwa wanasoma watu wazima ama watoto wadogo sana kiasli mlango huu. Sasa mimi nitasoma kati na kati kwa sababu kwenye utu uzima sipo, kwenye utoto pia nimesha kutoka.
Labda siri yake ni nini?
Watu wazima kwa jinsi tulivyosomeshwa sisi wakisoma kwamba wanafungua njia. Jamani, sisi tunakufungulieni sasa, watoto na vijana nendeni. Lakini watoto wadogo huwa wanazoeshwa Kwamba huwezi ukaanza mbili kabla ya kuanza moja. Hebu anza hiyo moja tukusikie, ndio vile tu watoto wa tuna. Kwa hiyo mimi nitaweka kati na kati kwa vile niko katika umri wa utoto na huo utu uzima.
Na hapo hapo niulize kitu kimoja.
Na
Ukifika katika hadhara utasikia mlango fulani, mlango fulani wa shekhe fulani, na kila akienda lazima apewe huo. Hebu siri yake ni nini mwana?
ndio ile bwana inakuwa tu ni katika sura ambayo ndo Mungu ameumbia hivyo. Kwa mfano Dar es Salaam hii, mlango wa kwanza Shekhe Kibosha. Kibosha eh? Si ndio? Kuna shekhe fulani hivi, huyo bwana ndo mlango wa kwanza, Shekhe Uwesu Kibosha. Basi na mpaka yeye sasa hivi anamrithisha mtoto wake.
Huo mlango wa kwanza.
Huo mlango wa kwanza tu na anafahamika kwa hilo, katoa kasomesha sana elimu kubwa, lakini hii ndo inayomfahamisha zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hivyo na mimi niende katika sura hiyo hiyo ya kufuata majambo ya mabwana wakubwa hawa.
Mashaallah.
Nitasoma kwa sauti ya Bayati. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu.
Sallallahu alayhi,
Aljannatu wa na'imuha sa'adun liman yusalli wa yusallim wa barik alayhi.
sallallahu alayhi,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abtadi'u al-imla باسم الذات العليا
sallallahu alayhi.
مستدرا فيض البركات على ما أنا له وأولاه.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وأثني بحمد موارده سائغة هنية
Sallallahu alayhi.
ممتطئا من الشكر الجميل مطايا.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية
Sallallahu alayhi.
المنتقل في الغرر الكريمة والجباه.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وأستمنح الله تعالى، وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية
Sallallahu alayhi.
ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه.
اللهم صل وسلم عليه.
وأستنجد به هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية،
صلى الله عليه.
وحفظا من الغواية، وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه.
اللهم صل وسلم عليه.
وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا،
صلى الله عليه.
ناظما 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 من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلاه.
اللهم صل وسلم عليه.
وأستعين بحول الله تعالى، وأستعين بحول الله تعالى تعالى، وأستعين بحول الله تعالى تعالى، وأستعين بحول الله تعالى تعالى وقوته القوية،
صلى الله عليه.
فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر الله، عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
عطر اللهم قبره
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Kaka, hii sauti ya kiasili, japokuwa nimejitahidi kweli nisiitie vinjonjonjonjo kwa sababu tumefuata uasili, lakini waniwie radhi wazee wetu.
Kweli. Bayat.
Allah, hiyo ni bayati wala.
Alhamdulillah. Shukrani sana, jazakallah khair.
Amina.
Pole pole pole. Bayat, mashaallah. Tunafurahi baada ya kupata Qur'ani njema, lakini pia tukapata jambo kubwa kabisa ambalo jambo lenyewe ni sifa za Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana, alisema la tuturuni kama atarat an-nasara li Isa bin Maryam, msinisifu. Kuna mushabbahun bihi kama kafu ya tashbihi, kama walivyokuwa wakisifu manasara kumsifu Isa mwana wa Maryam, lakini bilaksi ni sifuni. Kinyume chake ni sifuni. Na mtu siku zote hajisifu, husifiwa. Yeye mwenyewe hilo neno Muhammadin msifiwa sana, na ana sifa tele, na ana sifa tele. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, akitafsiri sifa za mtume, akitafsiri sala za mtume sallama, kwa Mwenyezi Mungu ni ule msamaha na rehma anazompa. Kwa malaika ni zile dua wanazomwombea na maghfira. Nasi ni ile kumtakia rehma pamoja na sifa zetu kwake. Na hii ndio istilahati ya hizi hafalati maulid, liqamati madhi li rasulillah. Hivyo tu basi. Kwa hiyo pia nina imani tunazo baraka pia. Zidi utamu ukijua nini, na mara nyingine anapitaga katika hali hizo. Na hizi ndio kheri. Siku zote Sheikh Saidi tunaye hapa kaingia, huwa watu hawakatazwi kutenda kheri, watu hukatazwa kutenda shari. Kwa hiyo tumefurahia na jambo hili, na nina imani baraka za Mtume sallam tutazipata, na kwa hili tutarehemewa insha Allah.
Inshallah. Inshallah. Amin.
Na kwa hili tu tutarehemewa. Na hii tosheleze tu kwamba wallahi dini ya Uislamu dini ya kweli, na dini ya Uislamu haina uchoyo pamoja na neema zake zote. So wale ambao si Waislamu tunawakaribisha kupitia mambo kama haya katika Uislamu. Sisi tumekosa nini bwana? Tupo ndani ya Uislamu lakini tunafurahia. Hizi ndo nyimbo zetu, ndo lugha zetu, ndo mambo yetu. Na imani kila alokaa hapa ana raha. Ufikiri Sheikh mmoja anasema katika hizi amali lislam Allah ndani yake kaweka lava, kuna testi. Hebu niambie Sheikh Saidi, siku gani wewe ulijisikia vibaya sana kusoma hutuba, bali ukiambiwa kuna hutuba ule usiku ulali mpaka ukumbuke na unahisi raha? Sasa ile raha huhisi wewe, hata yule ambaye anasikiza hutuba pia naye husikia raha. Mbona inatokea mtu aweza akatoa nasaha au akasoma akalia mwenyewe? Umeona, analia mwenyewe. Mara nyingi au mara ngapi mimi nishakutana na wao wahadhiri, mtu analia baada ya kutoka mimbarini, naambia Sheikh, mbona unalia? Ambia shekhe, haya maneno sitamki mimi, utafikiri kuna kitu kinanivaa, alafu zile nuru zinashushwa, kwa sababu baadaye nikikaa nikitizama nilivyopita. Mimi shekhe, siku miongoni mwa siku nilitoka Kigamboni Dazu. Nilitoka Kigamboni Dazu. Hapo nilikuwa na gari yangu moja inaitwa hiyo gari Lexus, Toyota Lexus Harrier. Umeona? Sasa gari ile Toyota Lexus Harrier ina sehemu ya kuweka CD, alafu zile speaker zake ziko clear sana. Sasa nikaweka CD moja. Hiyo CD kuna mada moja nilizungumza zamani na miaka zaidi ya 5-6.
Naam.
Inasema vijue viungo 99 vya urembo vya mkeo. Ile ni CD katika kumbukumbu yangu ilikuwa ni hiyo. Sasa wakati ile CD inazungumza nikaa nimeweka. Tukaisikiza tokea huko inalisaa, tukasikiliza vile inavyoshuka, ina utulivu. Imeongelea hali ya mahusiano, lakini amehusishwa Mungu sana uumbaji wake. Ile CD wallahi, wakashuka watu ili Kwa pantoni nivuke peke yangu, wao wanashuka kwa miguu pale. Walivyoshushwa nikabakia peke yangu kwa gari, nikisubiri foleni ya magari, nikaisikiza ile CD. Automatically yale maneno yalinkolea, wallahi nikalia. Wakati nalia nikasahau kama yule mzungumzaji ni mimi, basi lilinitoka neno rohoni tu nikasema inshallah Allah amlipe huyo shekhe.
Subhanallah, Allahu akbar.
Wallahi rahma ilinishika nkasisimka. Yani kuna maneno siwezi kuyamithili, yalipita pita tu, lakini mimi nasema kwa ujanja wangu siwezi kuzungumza maneno kama yale.
Allahu akbar.
Basi nilisahau, nikatoka kwa control, nikajikuta mchozi huu. Nikasema Allah, kwa nini mshekhe usimtie peponi? Maneno yani utafikiri yale maneno, akili yangu inaniambia utafikiri huyu bwana kasoma darasa moja na Mtume Muhammad.
Allah.
Alimtongoza. Baadaye nikakuta kumbe mie. Basi nikajiombea dua, nikajiombea dua.
Allah.
Nikajiombea. Sasa nataka kuonesha tu kwamba hizi habari zina ladha hizi. Hizi habari zina ladha hizi, kwa hiyo lakini mpaka Mungu akupe rehma. Wanasema miongoni mwa alama za kuchukiwa na Allah ni kuchukia chukia kheri kama hizi. Ni kuchukia chukia kheri kama hizi. Utakuta ukikaa kama hapo wapata dhiki, lakini mwingine atoki hata mtoi, kakatu kakatu. Kwa hiyo haya ni mambo ya kheri. Kwa hiyo kupitia jambo hili, wale ambao si Waislamu wanatamani wasione haya, karibuni, karibuni, kwa sababu mimi binafsi maana Sheikh Saidi nikupe true yako, maana hujui. Mimi bwana ni muumini wa Roman Catholic, miaka nenda miaka rudi. Mimi nimelelewa parokiani, ili halina mjadala Sheikh. Mimi naitwa Mr. Francis Michael. Sawa eh? Na miongoni mwa future zangu ni kuwa padri. Hizo ndio zilikuwa future, sikuwa na future zingine. Na ile halina ujanja ujanja, kwa sababu mimi nimelelewa parikioni na nilikuwa nikienda regio. Ilibakia kitu kimoja tu,
Allahu akbar.
nipokee komunyo. Yani komunyo unafikia stage baada ya linki na umri ili upate kula ile sakramenti tukufu, yani damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Na nilikuwa naitamani hiyo hatari kweli kweli.
Allahu akbar.
Kiukweli nilikuwa naimisi sana. Kwamba kuwa zetu wanapewa nini. Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria sana regio. Na mpaka sasa sijasahau, nitasahau jana kati ni ibada nilikuwa nikizishiriki mi Jumamosi ya matawi ya nini vyote. Na hata ukiniambia nsali sala zote sijasahau hata moja. Bali mimi nilikuwa mapema mlinganizi wa watu kuingia katika dini hiyo. Na siwabezi kwa sababu wale wamama wale masista, mimi nilikuwa na mapenzi na viongozi wale, nikisema jambo mtashangaa. Kuna padri mmoja tunamuita Padri Babu, alikuwa ni mwema sana, alikuwa ni mwema, na mimi nilikuwa nikimchukulia naona kama sehemu ya mtume, na kijana mwenzangu ni muhifadhi jina, lakini yule Padri Babu alijatema mate yule. Alitema mate, ni mzungu. Alipotema mate tukiwa wadogo hatujakubali. Alipoondoka tulienda kuyalamba yale mate yule Padri Babu.
Allahu akbar.
Pengine atakuwa na baraka fulani hivi, au ya mzungu sijui atakuwaje kabisa.
Subhanallah.
Katema kaondoka zake. Tulikuwa tunawahusudu vyeo vyao sana. Na mpaka leo sister yangu mmoja ndo kang'ang'ania huko huko, muombeeni hidayah, atakawe sister leo kesho.
Allahu.
Atakawe sister leo kesho. Kwa hiyo walikuwa ni wema, walitulea kwa wema vivyo hivyo. Hata juzi hapa tulipoenda kwenye, tulikuwa Tanga sisi Sheikh. Baada ya kupita Tanga mtu hasahau kwao na maeneo yao. Nilipita parokia moja ambayo inasemekana nilizaliwa hapo mimi. Nilienda kukutana na sister ambaye ndo ametulea. Bahati mbaya msafara umetangulia na makameramani nilivyowaambia wasema aya we tungejua wangechukua hiyo habari. Kwa sababu nilienda pale kakutana na yule sister yule, na alivyoniona, kwa hiyo alitaka kunipa baraka zake, kunibariki tena.
Unibariki. Amenibariki. Watu wape udhuru wao, afu lazima ujue kwenda na maanake alifika sema kama nilivyokupa baraka hivyo kwa mdogo mpaka sasa hivi umekuwa, shakuwa na watoto na magari, kwa hiyo itabidi nikuongezee baraka. Moyo umesema una baraka gani? Wenyewe takiwa upigwe baraka upate hidaya. Mara sasa, lakini bil hikma. Bil hikma. Hekima zipo, walillahi alhamdu. Sasa ninavyosema kuwaambia ndugu zangu kwamba njoeni katika hii dini, ili si dogo, kwa sababu kuna bwana mmoja namba yake nimeisevu. Zamani kuna shekhe wetu mmoja mwadhini wa redio Sauti ya Zanzibar, anaitwa Shekhe Makami Shekha, sijui ni Muhammad Makami Shekha, kitu kama hichi. Huyu ndo alikuwa mwadhini wa Sauti ya Zanzibar. Mzee alikuwa na adhana nzuri sana huyu, sana. Nami Mungu akitaka kumpa mtu hidaya bwana, sisi huwa mara nyingi tunafuturu, tunafungua ule muadhini wakati tunafunga zile siku 40 zetu. Mimi nilikuwa nafunga zote zile. Ikigongwa ile kengele ya saa 12 ngoro ngoro. Lakini cha kushangaza mimi tokea niko ndani ya kanisa sijawahi kufuturu mpaka iingie adhana ya magharibi. Ikiadhiniwa ndo nafuturu.
Allah.
Na sijawahi kula sharti niseme bismillahi, afu ndo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina, salamu Maria umejaa neema Bwana yunaye, vitu kama hivyo. Na nkimaliza kule ni kusema asante Baba. Sasa nikisema hivyo unaona kama haijaenea, basi namalizia alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa huyu mzee huyu nilikuwa naiwish, naitamani sana ile adhana yake. Basi nilikuwa nikiisikiliza ile adhana, basi vivi hivi nikawa natamani siku moja na mimi niwe muadhini. Shekhe, sijui siku niloenda msikitini, sijui.
Allah.
Lakini mimi historia yangu nilikuwa mtu wa ajabu sana. Kama kile kisa cha kina Abu Hanifa kipo katika Riyadh Salina, tulikicheza tu kule ofisini, sawa. Ilikuwa mimi naenda madrasa nasomeshwa na mwalimu wangu alikuwa na hekima, hakuwa na jazba kama walimu wa kileo bwana. Kisha ananiambia huu muda vipi? Jitahidi bwana, Jumapili jitahidi uende kanisani. Angalia hekima za yule shekhe bwana. Hekima za pekee kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nakunywa pale elimu alif b t c zetu zile, alafu Jumapili kama kawaida kanisani. Alafu ambia Ijumaa usikose. Tena ambia ushaenda kanisani bwana, usikose. Ambia nishaenda. Alafu nakuja alif b t c, alafu naenda. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye miaka ya kuhesabika nilikuwa nasoma, alafu naenda kanisani, alafu nasoma hivi, naenda kanisani, hilo halina mjadala.
Allah.
Kumbe yule shekhe ni mjanja sana. Aliona ubabani, niko parokiani, walonzunguka si Waislamu. Angenitia jazma mapema nikiwa mdogo ningezuiliwa.
Akakupoteza kabisa.
Umeona mambo hayo? Hizi ni hekima na busara. Mwisho wa siku najikuta mimi sitakienda kanisani. Mamangu ananijia juu, wewe unataka kwenu waseme mimi nishakufanya hivi? Nikamwambia hata iwe, mimi tu nitaka hivi, ili halina mjadala.
Allah.
Na naye babangu mkubwa ambaye aliniambia, sasa we mbona wachanganya watu hivi, sasa itakiwa upokee kipaimara ili upate kula sakramenti tukufu. Sasa vipi? Nikamwambia astaki tena kupokea mambo ya komunyo, basi nishaghairi, mimi nishakuwa tu mtu wa madrasa na nini na nini. Wewe utaweza majini wewe vitu. Lakini sasa kwa sababu nilishaona ile njia, basi nikawa hata sijali. Na wale walimu walinipendelea nikiwa mdogo mimi, nikaanza kupandishwa kwenye mimbari nikahutubu. Halafu Mungu akanijalia, nilikuwa kichwa kizuri, lakini mbali ya kichwa kizuri, yale mambo makubwa makubwa nilikuwa nikitangulizwa. Yaani walimu wengine unajua wana mbinu sana. Yale mambo hot cake yale ambao ukiwa madrasa, maana wewe mwingine madrasa unapewa bismillah tu ya uonesho ukasome. Bismillah ya walidana, enyi wazazi wetu, ukifna, na wakati wewe nji baba. Lakini mimi nilikuwa napewa mapeji, bwana wewe ndo Abu Hanifa. Na wewe ndo utashindana na Ad-Dahariju, na shekhe wako atakuwa Sheikh Hamad. Sasa utasema maneno hayo, shekhe atatafsiri. Unaanza kuyasema maneno ambayo baadaye tunakuta ni mahadithi hapo katika Sahih Bukhari huko. Kwa hiyo ikawa hadhara ya maulidi, mimi ndo muhimu. Usinione shekhe na kasida hata 100 zaidi kichwani.
Za Kiarabu na Kiswahili. Nilikuwa mwimbishaji, bali ninaweza kupiga mipigo ya dufu hata 20. Dufu dogo napiga, kubwa napiga. Unaona sawa sawa.
Allahumma
Zile za kizaharau napiga, za kishamsia napiga, anaiza kiuniuni za kuladaku pia napiga vizuri sana. Kwa hiyo pia nilikuwa mwimbaji in short sana. Lakini pia mimi ni kamanda. Gwaride na shurti zake la Kiarabu nilikuwa nikichezesha sana na panga zile vizuri kweli kweli. Sasa ilikuwa maulidi moja vitu kibao. Mchezo wa gwaride ni mimi, mchezo wa dahariyu ni mimi, sijui maonyesho ya ile kusoma baadhi ya aya kwa umri wetu unapewa kama nusu au karaa moja katika Yasini ni mimi, alafu sijui kuna kitu utakisemea ni mimi. Sasa nikawa mimi, lakini pia hutuba ya Ijumaa ni mimi. Alafu tunao mabradha ambao wakufunzi wakubwa kiumri, lakini pia Mungu wale mashehe sio ujanja wao, aliwachomeka mapenzi kutusogeza. Kwa hiyo hata tukienda mfano Zaharau Day kwa matawi, kwenda kuimba mbele ya mudiri ile nilokuambia na kuonyesha sio kitu kidogo shekhe. Kwa hiyo utaenda kuimba kwa hiyo mbele ya mudiri tena. Ambia babu yenu ile mkapate dua. Sasa ile wamenitanguliza, nimejiweka mtu mpaka leo wale mashehe, mpaka leo. Yule Sheikh Bakari bwana tusimuone vile, huwa kila mara kwa mara ankosoa chini chini siri yangu.
Allahu Akbar.
Pale likulli makali makali, pale si makali, ilikuwa makali si balagha ile tunaanza kupita, lakini umepita vizuri sana wewe. Yani bado ananitiatia moyo. Alhamdulillah, mpaka leo bado ananitiatia moyo.
Mashaallah,
Na tukimalizaga pale za inshallah Sheikh Osman kakamua kweli kweli, lakini nimesema sio mzee atasemaje. Ndio ile mtu hakuagi moja kwa moja kwa shekhe wake.
ndio.
Unaona sasa sawa. Sasa hii adhana, huyu shekhe alishakufa, lakini mtoto wake alivyoona nilimtaja mzee, alinitafuta na sasa hivi tuna mawasiliano, bado kuona na sura tu. Sasa hii imekuwa chachu ya mimi mzee yule kuisoma, nikaingia katika Uislamu ile kindakindaki. Sasa haya mnayoyaona mtaona kama madogo, si madogo, ni makubwa kweli kweli. Ni makubwa, yatawavutia watu na yataingiza katika dini inshallah. Kwa hiyo wale wenzangu na mimi najua wengi ambao wameathirika na sauti, tuko wengi. Njoeni tu, bado kwenye Uislamu vyumba havijajaa, viko open. Na si mtu mmoja mmoja, hata kama kanisa likabadilishwa si neno. Tokea zama hizo ilikuwepo bwana. Namjua Abul Yazid Bastami bwana yule kaenda kufanya hoja kanisani alfajiri, kila akiulizwa hivi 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 ndani ya Iraq, mpaka kuna pambazuka, kasilimisha kanisa zima, mpaka adhiniwa muadhini yeye, mkimu yeye, imamu yeye. Hao Waislamu watu hatari sana, basi tu.
Allah.
Alhamdulillah. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunaomba tukuageni hapo inshallah khairi, tuseme bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin walhamdulillah.